Zungumzia huduma ambazo tunazozitoa hapo Olorien Community Clinic. Kuanzia tuanze mwaka 2009 hadi leo tumetoa huduma kwa watu takriban 250,000. Ni kwamba kwa mwezi tunaona wagonjwa kama 2,100 wanapitia kliniki yetu. Kwa mara kwa mara pia tuna ushiriki kuweza kutoa huduma bure kwa wananchi kama stadium au sijui mmefuata hiyo ambayo imetokea mara ya mwisho kwenye kanisa la KKKT hapo mjini kati. Tulikuwa na wakilishi wetu kuweza kufanya upimaji wa hiari wa sukari, pressure na hata HIV. Timu yetu ilikuwa hapo, na mara kwa mara tunashiriki kufanya hivyo. Na tena shirika letu ama kituo chetu cha afya tunatoa huduma kwa wajawazito na watoto kama vituo vingine vya namna serikali inaomba. Na hapa tuseme kuhusu wajawazito, tunawapa ofa ya kufanya ultrasound kwa 10,000 tu. Huduma ambayo tunatoa ya x-ray ya kisasa, na kwa sasa tunakuwa na mashine ya kupima tuseme kwa Kiswahili mafuta ya moyo, mafuta ya ini, mafuta ya figo. Alafu tunaweza kupima pia cholesterol na hormones. Na hii tunafanya kwa bei nafuu. Kliniki yetu inatoa huduma kwa watu wote. Hatuna upendeleo ya kidini au ya kimkoa au ya kipato. Ingawa una kipato kidogo unaweza kufika kwenye kliniki yetu na utahudumiwa, na hata wale ambao wana kipato cha juu. Kwa hiyo mheshimiwa, nilipenda kuyataja haya machache na nitaenda kukupa labda changamoto ambazo tunakutana nazo katika huduma yetu, sababu karibu kila huduma inakuwa na changamoto. Kitu cha kwanza, wananchi wengi wanaomba tuweze kuwa wanaulizia tuseme kuhusu bima, na ninajua ya kwamba tumefanya hivyo tayari, tumejirejista kuanzia mwezi wa 3, lakini bado hatujapata jibu. Tulikuwa tunaomba kwa njia moja nyingine, kama unaweza kutusaidia kuiharakisha tu ili wananchi waweze kupata huduma hiyo. Samahani. Nyingine ni namna mtaona hapo, sisi hatutoi huduma kwa masaa 24, bado tunatoa huduma kwa masaa 8 manane kwa siku. Kwa hiyo mawazo yetu kwa siku zijazo labda tunaweza kufanya hivyo, lakini kwa kufanya hivyo inahitaji wafanyakazi wa wengine zaidi, kama wale, zaidi ya wale tunakuwa nao. Na pili, tutakapofika hapo nitawaonyesha jengo ambalo litaisha. Sababu mipango yetu ni kuweza kupata vyumba zaidi kwenye jengo hilo, lakini bado hatujafanya hivyo. Tukifikia kwa kuwezesha kupata vyumba hivyo, nafikiri tunaweza kutoa huduma zaidi kwa masaa labda 24 au kufanya kitu kingine. Alafu kitu kingine nilikuwa tunaomba labda kuboresha hiyo miundombinu ya kufika hapo kwetu, sababu mara nyingi inafika wakati labda ice zinashindwa kupita kwa barabara yetu upande huu, Na inaleta shida kwa wagonjwa na kuonyesha kwamba labda tumejitenga, lakini tuko karibu sana na mji. Na kuhusu wafanyakazi, hiyo naweza kuomba hata kwa mheshimiwa, hata kwa mwakilishi wa DMO, mara kwa mara mtukumbuke kwenye mafunzo ya wafanyakazi, sababu namna siku zinaenda vitu vinabadilika. Kwa hiyo wakati mnapanga semina yoyote, muweze kukumbuka pia kituo chetu, mjue kama kuna watu wengine ambao wanaweza wanahitaji mafunzo yale. Na ninaweza kumalizia kwa kusema asante tena mara nyingine na kuwaalika wote tuende kuona hiyo kliniki yetu. Ni upande wa pili, haitachukua muda kufika pale, lakini nasema asante na karibuni sana kwa siku ya leo.
Let me recognize again someone else.
Jina langu naitwa Kalisti Lazaro, meya wa jiji la Arusha
This is my name.
na ni diwani wa kata ya Sokon One.
I'm not getting it.
The councillor from Sokon One Ward.
Yes, the counselor from, I think you should come, Abraham. Keep going.
Nimefurahi sana kuwa na ninyi leo
I'm very happy to be here with all of you today.
na bila kusahau mafundisho ya leo kutoka kwa Pastor James.
Thank you.
Nimeona namna ambavyo mmeonyesha jinsi mnavyotoa huduma kwa upole, kwa unyenyekevu kwa wagonjwa wetu, na sio kwa kuona kwenye picha. Mimi binafsi niliwahi kuja hapa na nikaja fanya vipimo hapa, nikaweza kupimwa hapa muda kabla sijawa meya. Kwa hiyo ninajua utendaji wao wa wahudumu wenu. Kwa kweli mnafanya kazi ya Mungu.
We are very grateful, yes. We are very grateful for how that you show love and care and tenderness at the clinic. Even the mayor himself says that before he was the mayor, he came to the clinic as a patient and was treated there. And so it's not just a rumor, it's not just words. He has experienced it firsthand how that the clinic takes good care of the patients. So we're grateful for that. And by your testimony, we see that you are doing the work of God.
Karibuni tuungane na halmashauri yetu ya jiji la Arusha sasa na yenyewe inaboresha huduma za afya. Tunaendelea na ujenzi wa vituo vya afya katika eneo la Murieti, Kaloleni tunaboresha hospitali yetu ya wilaya Njiro inaendelea, imeshaanza OPD. Kwa hiyo pamoja na idea mlionayo, sisi sasa tunapanua huduma. Karibuni tuendelee kushikana kwa kuhudumia wananchi wetu hapa.
More.